Nakushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo ya Morning Trumpet. Karibu sana katika Hoja Mezani, na hapa tunazungumza kujikinga na korona kupitia hatua ya kudhibiti mikusanyiko bila kuathiri shughuli za uchumi. Wimbi la tatu la virusi vya korona ama Uviko 19, dunia ikipambana na janga hilo, na hapa nchini Tanzania tumekuwa tukichukua tahadhari ambazo tumekuwa tukihimizwa na wataalamu wa afya, lakini pia viongozi wa serikali, hasa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wakiweka mipango na mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tahadhari hizo zinaendelea kuchukuliwa, lakini namna ambavyo tunaendelea kuchukua tahadhari huku shughuli za kiuchumi zikiwa zinaendelea. Tutazungumza mengi hapa na studioni tumemwalika Profesa Abel Makubi ambaye ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Profesa, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pamoja naye yuko Wilson Malosha ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Karibu sana Malosha.
Asante.
Na kwa kwanza kabisa tumepata taarifa nyingi kuhusiana na janga hili la Uviko 19 na Wizara ya Afya mmekuwa mkitoa miongozo mbalimbali shuleni na sehemu nyingine za kuendelea kuchukua tahadhari. Kwa sasa hali na mwenendo wa ugonjwa huu uko vipi hapa nchini?
Ya, asante sana mwongozaji wa kipindi na nashukuru sana kwa Azam TV kwa kutupa hii nafasi ili kuweza kuongea na wananchi. Hali ya ugonjwa wa COVID labda nikianzia na duniani kwa ujumla, mpaka jana ilikuwa inaonyesha kwamba hali ya ugonjwa huu wa COVID-19 bado tuna visa vingi. Mpaka jana tulikuwa na maambukizi ambayo yanafika karibu milioni 180 na vile vile kulikuwa na vifo ambavyo vilikuwa vimeshatokea dunia nzima karibu milioni 4, na uchanjaji ulikuwa umeshafikia kiasi cha dozi karibu 300,000, bilioni 3.3 ambazo zimeshatolewa duniani kote. Kwa hali yetu ya Tanzania pia kwa huu mwezi ambao ni wa Julai, especially kuanzia mwezi wa 6 kumeonekana maongezeko kidogo ya visa vya COVID-19. Na huu ugonjwa tangia uingie mwaka jana umekuwa na tabia mbalimbali. Moja ni kubadilika badilika baada ya muda, yani unakuja miezi fulani na ikishapita miezi fulani tena unatulia baada ya watu kuchukua hatua, baadaye tena unainuka. Ukiangalia trendi ya dunia unaonyesha kwamba mwezi wa 7 una piki, lakini pia Januari una piki, lakini pia April umekuwa ukipiki. Mwaka jana tulipopata ile wave ya kwanza sisi, kesi ya kwanza ilikuwa ni tarehe 16 Machi 2020. Na baada ya hapo efforts nyingi zilifanyika chini ya hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli na serikali nzima na wananchi wakaitikia mwito wa hatua mbalimbali za kujikinga, na tuliweza kuarrest, kupunguza maambukizi kwa muda mfupi sana kuliko dunia ilivyokuwa inaenda, kwa sababu sisi ilipofika mwezi wa 5 ambapo ilikuwa piki, baada ya hapo wagonjwa walianza kupungua sana. Wakati dunia ilikuwa inaendelea kuwa na magonjwa maambukizi mpaka Julai, na sisi tumeendelea kuwa stable mpaka tumekuja kufikia kipindi hapa cha kuelekea mwezi wa 6, ndio angalau tukaanza kuona tena hizo kesi nyingi zinaongezeka kiasi. Lakini kwa ujumla hali imekuwa tumekuwa tukicontrol kama serikali kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia na majirani wetu hapa wengi wameshaingia mpaka sasa hivi kwenye wave mpaka karibu ya 4. Na sisi hapa kwa kweli kwa kuweza kushirikiana pamoja serikali na wananchi na wadau mbalimbali tumeweza kupunguza kesi zisiwe nyingi, lakini pia athari, yani vifo, kwa kweli vimekuwa ni vichache sana ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo hali kwa ujumla sasa hivi sio mbaya, lakini maambukizi yapo kwenye mikoa mbalimbali na si makubwa sana, na hii sasa inatufanya kwamba tuchukue hatua zaidi ili tusiruhusu maambukizi zaidi kwa wananchi zaidi humu nchini.
Asante sana Profesa kwa ufafanuzi. Pengine ni jitihada zipi ambazo mmekuwa mkifanya pia kama wizara ili kudhibiti maambukizi haya ya COVID-19?
Asante sana. Kwa kweli serikali kuanzia awamu ya 5 tuliweza kuamsha mambo mengi ambayo yalikuwa yamelala baada ya kusikia tu ugonjwa umelipuka kule China. Hatua ya kwanza kabisa baada ya ugonjwa kulipuka ilikuwa ni nchi kujiandaa.
Kwamba ikitokea sasa kwamba ugonjwa umeingia nchini tunafanya nini? Kwa sababu tulipata taarifa kwamba kesi za kwanza zilitokea kule China. Sasa tukaona kwamba hatuwezi kusubiri mpaka kesi ya kwanza itokee. Kwa hiyo tulianza na hatua ya preparedness, kujiandaa. Katika kujiandaa huko mambo mengi yalifanyika, ilikuwa ni pamoja na kuandaa miongozo, lakini vile vile tuliandaa maeneo kama itatokea watu wakuwa isolated. Kama mnakumbuka, kuna maeneo yaliainishwa ambayo yalikuwa yanahitaji kuwaweka watu ambao wataonekana wana maambukizi, lakini pia kufanya assessment na kutengeneza plan, contingency plan ambayo ilikuwa inatuonyesha jinsi gani tutapita kama ikatokea kukawa na kesi. Na baada ya hapo sasa, baada ya kupita hatua ya preparedness, kitu kilichofuata ilikuwa ni kuzuia ugonjwa usiingie. Mkakati uliweza kufanyika, lakini kwa bahati mbaya ilipofika Machi tukapata kesi ya kwanza 16. Na ulipofika hiyo tukaweka mikakati tena ya kuzuia ugonjwa usisambae kwenye community. Kwa hiyo kwa sababu kesi ya kwanza ilikuwa Arusha, na ilipokuwa tunataka kuzuia usiweze kuja kwenye mikoa mingine, lakini kutokana na mwingiliano wa wananchi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ugonjwa ukaweza kusambaa karibu mikoa yote, na ilipofika Mei kwa kweli umeshasambaa. Sasa pamoja na hatua hizo tukaamua sasa kuimplement ile miongozo ambayo iko 16. Miongozo hii imekuwa ni ikihamasisha, moja ni elimu ya kujikinga, lakini pia kulikuwa na miongozo mingine ambayo ina guide watu kwenye maeneo kama ya mashule na vyuo, lakini vile vile upimaji wa nani apimwe na nani asipimwe, nani akalazwe. Lakini vile vile kumekuwa na miongozo ya kudhibiti hii misongamano imekuwepo pia, na tulipiga marufuku muda fulani, tulifunga mashule kama mnakumbuka mwaka jana, ili kuzuia, ilikuwa ni njia ya kuzuia maambukizi kwenye community. Na sasa hizo hatua zimeendelea, lakini hapo katikati pia tukaweza kuelimisha wananchi sana uvaaji wa barakoa. Wakati ule walivaa watu wengi sana, kama mnakumbuka, baadhi ya wakuu wa mikoa walihamasisha wananchi mpaka kujishonea barakoa zao, ambao mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Na pamoja na hivyo pia tulihamasisha watu kunawa mikono. Kama mnakumbuka, katika sehemu nyingi kulikuwa na sehemu za kunawia mikono. Kwa hiyo hizo ndio jitihada ambazo zilifanyika, lakini pia tuliweza kuhamasisha kwa aina ya tiba yoyote ambayo ingeweza kupatikana, ingeweza kusaidia. Mfano eneo la tiba asili pia tuliweza kuhamasisha na ilisaidia, lakini hatukuwa tumeacha pia hizi tiba zingine. Madawa mbalimbali pia ya kisasa yaliendelea kuhimizwa, huku tukiendelea pia na kufanya tafiti mbalimbali katika madawa yote ya kisasa na ya kitafiti. Lakini vile vile hapa hivi karibuni tulipoingia hiyo awamu ya sita, kuna jitihada kubwa pia ambazo zimeendeleza kile ambacho kilitokea kwenye awamu ya kwanza. Mfano, kulikuwa na swala la kuhakikisha kwamba tunakuwa na plani zaidi sasa kukabiliana na hizi hii isiingie kwenye wave nyingine ya pili au ya tatu. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama mnakumbuka, alipoingia akaunda kamati ambayo ilikuwa ya kitaifa ya wataalamu wanasayansi wazalendo wa kumshauri swala la COVID-19. Na kamati hii ilimaliza kazi yake, ikaja na findings zilikuwa 15 na mapendekezo 19. Na mapendekezo yalilenga kuendeleza yale yaliyokuwepo katika kuona jinsi gani tunaendelea kukabili huu ugonjwa na pengine kuupunguza kabisa to the minimal level. Kwa hiyo katika mapendekezo sasa, maeneo ambayo tumeendelea kusisitiza ni swala la kuendelea kujikinga kwa hizo njia za kunawa mikono, kutumia sanitizers, vile vile kuvaa barakoa na kuepuka misongamano. Lakini pia tumeongeza afua zingine ambazo pengine nchi zingine hazihamasishi sana. Swala la kufanya mazoezi, swala la lishe, lakini vile swala la chanjo ambalo ndio sasa hivi pia nayo inawezekana ni afua nyingine ya kinga. Lakini vile vile tukihamasisha pale tiba asili ambapo imeweza kusaidia pia inaweza ikatumika kwa ajili ya kusaidia hili tatizo. Kwa hiyo hizo ndio jitihada ambazo zinaendelea na kutoa elimu mbalimbali, kwa sababu wananchi wanahitaji pia kuelimishwa sana hili swala. Kuna upotoshaji mkubwa sana kwenye swala la COVID, kwa lazima tuendelee kutoa elimu kila siku.
Sasa tutarejea hapo kwako kuzungumza zaidi kuhusiana na vitu ambavyo serikali inafanya katika kukabiliana na changamoto hii. Kwa upande wako Malosha, kuna mkakati gani ambao umewekwa ama mpango wa kibiashara ambao umewekwa na Wizara ya Viwanda na Biashara katika kipindi hiki ambacho tunakabiliana na Uviko 19 ili biashara ziweze kuendelea, lakini wakati huo tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari?
Asante sana na nashukuru kwa fursa hii kama katibu mkuu alivyoelezea.
Na kwa sababu ni moja ya njia ya kuweza kutoa elimu na kufikisha ujumbe wa msingi katika swala hili la COVID. Na inavyoonekana mpaka sasa ni kwamba janga hili tumekuwa nalo kwa kipindi sasa na huenda tukaendelea kuwa nalo. Kwa hiyo moja ya masuala ya msingi sana ni kwanza kabisa ni tutambue tu kwamba sekta ya biashara ni sekta mtambuka ambayo inategemea sana sekta zingine, na Wizara ya Afya imetuongoza kuwa na mwongozo ambao kimsingi unatusaidia sasa ili kuweza katika kila sekta yako maeneo ambayo ni vitu gani vifanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea, lakini bila kuweza kuathiri, bila kuweza kusababisha maambukizi ya COVID. Kwa mfano ukiangalia sekta ya biashara inaingia kuanzia katika ngazi ya vitongoji, inakuja mitaa, utafika ngazi ya halmashauri, ngazi ya mikoa. Kwa hiyo unapoongelea sekta ya biashara na ni shughuli ambazo zipo katika jamii. Kwa mfano tunayo masoko, tuna shughuli za kawaida, kwa mfano yako maduka madogo madogo, lakini pia kuna maduka makubwa, kuna shopping malls, lakini pia kuna baa, kuna mahoteli. Yote haya yako katika sekta ya biashara. Sasa ni namna gani tunaweza tukaishi katika mazingira haya, watu wafanya biashara, wananchi wakiendelea kupata mahitaji yao katika mazingira haya. Kwa Wizara ya Afya imetoa mwongozo ambao na sisi tunaendelea kuusisitiza kwamba katika shughuli zetu zote za biashara lazima masuala ya msingi yaweze kuzingatiwa. Kwa mfano mtu anapokwenda kupata mahitaji yake lazima azingatie kwanza kwenye shughuli yake ile lazima azingatie uwepo wa sehemu ya kunawa maji tiririka, lakini pia uvaaji wa barakoa, lakini zaidi pia kama ni wengi waweze kuwe na ile social distance. Na kwa mfano kwa masuala ya baa, shughuli hizi zinaendelea, ziko baa za ngazi mbalimbali. Lakini sasa watu tunashauri kila mwenye baa, na tunasisitiza kimsingi kila mwenye baa waweze kuhakikisha kwamba wanatekeleza masuala. Kwa mfano nilivyotaja awali hapo swala la maji tiririka, lakini wanapolazimika kuendelea na shughuli, kuendelea katika kupata vinywaji au huduma katika baa, lazima wa observe social distance. Na ukiangalia kwa mfano masuala ya biashara kama nilivyosema awali, yako masoko na kuna masoko mengine ambayo kwa kweli yanahusisha watu wengi. Sasa nini kifanyike katika maeneo masoko kama yale? Kwa hiyo ziko zile taratibu za msingi ambazo katika mwongozo zimeainishwa kwamba katika kila sekta ni vitu gani viweze kufanyika na kusimamiwa, kwa sababu ili tuweze kuendelea na shughuli zetu hizi za biashara ambazo ndio msingi kimsingi wa uchumi, lazima miongozo hiyo iweze kusimamiwa.
Umeelezea tahadhari mbalimbali ambazo watu wanaweza wakachukua ili biashara ziweze pia kuendelea, na tunafahamu vile uviko 19 imeathiri chumi nyingi duniani kwa kiasi fulani pia, lakini watu wanawezaje pia kushughulika na hizi masuala ya biashara mbalimbali ama kuimarisha pia chumi zao katika kipindi hichi ambacho umeeleza tunaishi na huu uviko 19?
Kwa mfano katika ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya mtu binafsi ni tumesema kwamba watu wataendelea kufanya shughuli zao kwa kuzingatia taratibu, lakini kama nchi tuna mahusiano na nchi mbalimbali ambayo tuna mahusiano ya nchi na nchi, tuna mahusiano ya kikanda na mahusiano katika ngazi ya kimataifa. Kumekuwa mfano sasa hivi ili kuendeleza kupata huduma tumekuwa tukitumia mfumo wa mikutano ya Zoom, ambapo mabalozi zetu na taasisi zetu, kwa mfano kwa taasisi ya TanTrade, jukumu lake kubwa ni kuratibu na kusimamia biashara ya ndani na nje. Kwa hiyo katika jumuiya za wafanyabiashara kuna TPSF na kuna jumuiya zingine CTI, wako TCCIA. Hawa sasa tunakuwa na uwakilishi wao na wataalamu katika ngazi ya wizara na mamlaka maendeleo ya biashara TanTrade, ambao katika kujadiliana zile fursa wanaweza kupata masoko na kupata Tunatambua mahitaji kwa mfano ya watu wa nje. Sisi unakuta kwamba tunauza bidhaa na wakati mwingine tunauza mazao. Kwa bidhaa na mazao ambayo tunauza, lazima kwa mfano biashara yetu kubwa sana iko kwenye jumuiya ya Ulaya. Na biashara ya ndani ya Afrika kiwango chake ni kidogo sana kulinganisha na biashara za nje. Sasa kupitia mikutano hiyo tumeweza kupata zile fursa na kuzitambua, na sisi watu wetu, wafanyabiashara wetu wanatambua biashara hii, fursa hizo, na sasa kuanza kuwasiliana moja kwa moja ili kuweza kupata zile jinsi ya kutumia zile fursa. Kwa kupitia njia hiyo biashara imeendelea kuimarika na haijatetereka.
Asante sana. Profesa, tumeona hatua ambazo mmekuwa mkichukua kwenye viwanja vya ndege na hivi karibuni mmewasimamisha wale maafisa pale katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Tanzania imepakana na nchi nyingi na huku mpakani kuna watu wanaingia aidha kwa shughuli zao za kila siku ama watu ambao wanakuja Tanzania. Mpakani mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba mnadhibiti kuenea kwa virusi vya korona?
Yeah, kwenye eneo la mipaka na especially kwa nchi za jirani ambazo tunapakana nazo hizi kama Kenya, Uganda, Rwanda, Zambia, Malawi, kuna mikakati mbalimbali ambayo tumeiweka sasa hivi. Kama nilivyosema mwanzoni au mwenzangu alivyosema kwa mkurugenzi, niseme tu kwamba huu ugonjwa wa COVID-19 upo na tutaendelea kuishi nao. Lakini wananchi hawatakiwi kuwa na hofu kwa sababu tumepita nao mwaka mzima, tukamanage, tukafight nao bila hofu yoyote. Sasa wananchi pia hata kama sasa hivi wanasikia kwamba kuna leo kwamba kuna mgonjwa hapa, hamna haja ya kupaniki. Kwa sababu hii si mara ya kwanza kupata milipuko duniani. Milipuko ilishatokea kwenye historia tangia enzi za kwenye Biblia zimeandikwa kule. Waisraeli wanatoka utumwani walipata milipuko. Kwa hiyo sisi ni kuukabili.
Ndio.
Na bahati nzuri tuna mbinu za kuukabili. Sasa inapokuja swala la mipaka, sisi tulichokiweka kule tumeweka maeneo ya kupima pimaji. Na ndio kinachotokea pale airport, ndio kinachotokea kwenye mipaka. Kwamba unapo cross border kila nchi sasa hivi inaomba certificate ya kwamba umepimwa. Unapimwa kwa kipimo cha PCR ambacho kinaonyesha kama wewe haujaathirika. Ndio unaweza kuruhusiwa kwenye nchi nyingine kuingia. Lakini pia ukifika kule kuna nchi zingine zina ruhusu unaweza ukaendelea, lakini kuna nchi zingine unapimwa tena ukifika kule. Tunaita rapid test, kwa hiyo ambayo ni antigen test ambayo inaangalia yule virus mwenyewe kwenye mwili wako. Ambayo inachukua muda mchache, iko rafiki kuliko ile ya PCR ambayo inachukua masaa mengi. Kwa hiyo sasa pamoja na upimaji huu wa kawaida wa kuulizwa maswali, kupima joto, yanafanyika yote katika mipaka. Kwa hiyo unapoingia kule unapima, na sisi wanapokuja huku ili kuzuia tusipate maambukizi kutoka nchi za jirani, tumeweka mifumo hiyo hiyo ya upimaji ya kuhakikisha kwamba wanaofanya biashara waendelee kufanya biashara zao, waendelee kusalimiana kama ni ndugu, lakini bila wakiwa na usalama wa afya zao. Hii ni pia tuzuie kwamba kwa sababu ugonjwa pia unaonekana kwamba unakuwa na anuwai zinaibuka mpya, variants. Sasa huwezi ukajua mwenzako nchi nyingine amecreate variant zipi. Kwa hiyo ni vizuri lazima uhakikishe mipaka yako inakuwa salama. Kwa hiyo hilo ndio zoezi ambalo tunalifanya kwenye mipaka la upimaji, ili wale ambao wana maambukizi waweze kubaki kwenye nchi zao au tuwatenge mahala fulani, na wale ambao hawana maambukizi basi waendelee na shughuli zao bila kuathirika. Yeah.
Sawa sawa. Tangu mwezi Mei mwaka 2020 hatukuona serikali ikitoa idadi ya watu ambao walikuwa wanaambukizwa uviko 19, na mpaka mwaka huu wakati rais anazungumza na wahariri wa vyombo vya habari akataja idadi ambayo ni ya wagonjwa kwa wakati huu. Wizara mna mpango wa kutoa zile takwimu za baada ya muda fulani za uviko 19?
Ndiyo, na hilo nadhani umeshaona Mheshimiwa Rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan ameshatoa hizo takwimu karibu mara mbili, lakini pia Mheshimiwa Waziri ameshatoa hizo takwimu. Na kulikuwa na sababu za kufanya hivyo.
Ndio.
Kama nakumbuka hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli, kuna wakati alifanya uchunguzi katika maabara yetu ya taifa kuangalia mfumo wa maabara, ambapo kulikuwa na changamoto ya majibu. Na baadaye hata dunia nzima ilikuja, tulikuwa na Trump huko kwamba kumbe kulikuwa na changamoto katika hizi kits za kupima. Zilikuwa zinaweza zikaonyesha majibu ambayo wakati mwingine yalikuwa yana changamoto kwa watu.
Na tuliprove hivyo na tukachukua hatua za kufanyia issue ya quality, kuisahihisha vizuri, kwa sababu kumbe ilionekana kwamba sio tu kwamba ni maabara, lakini pia hizo kits ambazo duniani kote zilisambazwa zilikuwa pia na changamoto. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeweka mambo vizuri, basi tuliendelea kupima. Kulikuwa na usafiri wanakuja, kwa hiyo takwimu zilikuwepo, lakini kuna mamlaka ambayo ina uwezo wa kutoa takwimu, na ndio maana nimekuwa kiona wale wenye mamlaka wanaweza kutoa hizo takwimu. Kwa hiyo hilo halina shida, na sisi kama nchi tutaendelea kuwahabarisha wananchi kwa jinsi hali inavyoendelea.
Kwa litakuwa ni jambo endelevu, sio? Asante sana.
Profesa, tumeona pia taarifa kuhusiana na hilo ambalo mwenzangu amegusia katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambapo watumishi wale 9 walisimamishwa kazi kwa sababu pia ambazo zimeelezwa. Pengine na tumeelezwa pia kuwa wapo wengine ambao wamechukua nafasi zao ili shughuli ziweze kuendelea. Nini unaona ni changamoto hasa pengine kwa watumishi ama watu katika kuendeleza kuchukua tahadhari lakini pia kufanya jitihada za kuepukana na huu uviko 19?
Yeah, kwanza swala la watumishi ni watumishi wetu kukosa tu nidhamu ya kazi, kwa sababu mtu unakabidhiwa majukumu, unapewa job description yako, unatakiwa ujue unaingia saa ngapi na unatoka saa ngapi. Sasa hawa ilionekana kuna huo mchezo umekuwa ukitokea kwenye airport na kuathiri upimaji pale, kwa sababu kuna wakati ndege zinakuja zimefululiza, zinaweza zikaja 4 kwa mpigo, watu karibu 600. Sasa anapokuwa mtu mmoja hayupo au wawili, wanaathiri wale wengine, na matokeo kunakuwa na kujazana kwa baadhi ya abiria, na ambao kunaleta picha sio nzuri kwa nchi. Kwa hiyo tukaona kwamba hili hatuwezi kuendelea kuliona hivi. Nilituma watu wakaenda wakafanya uchunguzi. Baadaye mganga mkuu wa serikali nikamtuma akaenda, na pamoja tukashirikiana pia na wizara zingine. Kama alivyosema mwenzangu hapa, swala hili la COVID sio la wizara ya afya peke yake. Kuna wizara za uchukuzi, kuna wizara ya fedha pale ipo, viwanda na biashara wapo pale. Tukaungana tukaenda kuona kweli kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa kidogo hayakuwa yanapendeza. Na tukawaonya ile siku ya kwanza tukiwa na mheshimiwa katibu mkuu wa uchukuzi. Jamani, hii swala la utoro tuomba lisirudie. Tukawaonya kwa mdomo wakati ule. Lakini mimi nikamwambia kwamba ningerudi Jumanne ambayo ilikuwa ni jana. Bahati nzuri nikapata nafasi nikaamua kurudi Jumatatu. Nikakuta pale watu tena wameingia mtini pamoja na kuwaonya. Sasa kama kiongozi, mtu umeshamuonya verbally, unachukua hatua gani? Si lazima uchukue sasa hatua kama hizo. Lakini sasa niwaombe wito kwa wananchi kwamba na wafanyakazi wetu wa sekta ya afya, nidhamu ya kazi ni kipaumbele. Umejikomiti kwa mkataba wako kwa job, lazima ufanye kazi ili kuepuka usumbufu kwa wananchi. Lakini sasa kuhusiana na swala la jitihada ambazo tunaendelea za kinga, sisi kama sekta ya afya tunaendelea kuhamasisha na hatutachoka kwamba watu lazima wajikinge na huu ugonjwa. Whether leo tuna kesi moja, tuna kesi ngapi, lazima watu wajikinge kwa sababu huu ugonjwa haujasemekana kwamba umeisha. Pamoja na kwamba tunasikia kuna chanjo kule, hakuna ambacho kinasemekana kwamba umeisha. Na hii ni process, ni continuous. Na njia za kinga zenyewe ndio hizo 4 5. Nawa mikono, weka kwenye mazingira yako, vile vile tumia sanitizer kama una uwezo huo, social distancing, umbali wa mita 1. Lakini pia vaa barakoa pale unapokuwa kuna riski kubwa ni ya kuambukizwa. Lakini vile vile fanya mazoezi. Kinga yako pia ulinde kwa lishe bora. Lakini pia kama ni magonjwa haya ambayo ni ya muda mrefu, jaribu kuya control, kwa sababu tumeona pia kwamba lazima tuwakinge hawa high risk group. Kuna watu ambao wanaathiriwa sana na hili tatizo, wakipata wanaenda kwenye stage ambayo ni severe, ambayo ni inakuwa yani mtu anaingia kwenye oxygen kwa lugha rahisi. Sasa hawa lazima tuwakinge. Akiwepo kwenye familia mtu ambaye ana kisukari, pressure, ni mnene, lazima matatizo ya moyo, lazima sisi ndugu tujitahidi kumkinga, kumpa kama kuvaa barakoa.
Ndio.
Na tunawe mikono kabla ya kushikana naye. Kwa hiyo hiyo mambo yaanzie kwenye familia na tuyazoee. Na bahati nzuri afua kama ya kunawa mikono inakinga pia magonjwa mengine kama ya kipindupindu, kuhara, si na nini, hata ya macho mengine. Kwa hiyo hili zoezi la kunawa mikono likiendelezwa litasaidia wananchi kupata magonjwa mengine pia, kutokupata magonjwa mengine pia ya kuambukiza. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuelimisha kwa hilo na tutaendelea na sisi katika wafanyakazi na wafanyakazi wetu tumekuwa tukifanya hivyo, na ndio maana hata leo tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi zaidi.
Asante sana Profesa. Malosha, kama mkurugenzi wa maendeleo ya biashara, Tunafahamu miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa ya kuchukua tahadhari, lakini mazingira pia ya biashara hupelekea watu pengine kubadilishana fedha ama bidhaa na hili linapelekea pia watu kushika pengine kitu kimoja kwa wakati fulani. Mmekuwa pia mkitoa msisitizo kwa watu kuangalia zaidi katika hili?
Ni kweli kama utakumbuka kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam ya mwaka huu, TanTrade pamoja na shirika la Posta wameingia mkataba na makubaliano kwamba kuna kitu kinaitwa e-shop. Hii ni platform ambayo wewe kama una bidhaa yako unajisajili kwenye platform hiyo, unaweka bidhaa yako na mtu atakayehitaji bidhaa ile akiingia kwenye platform ile, mta negotiate, mtajadiliana na mwisho mkifikia hatua ya kubana bei, mnafanya malipo, transactions ikishakamilika, shirika la Posta kazi yake itakayofanya ni kuhakikisha kwamba linachukua ule mzigo kukufikishia pale ulipo. Ni moja ya jitihada ambayo tunaangalia sasa ni namna gani tunaweza tukaondokana na mifumo hii ya moja kwa moja. Lakini ukiangalia kwa tuwe wa kweli kwamba kwa Tanzania nchi ni kubwa sana. Bado yako maeneo ambayo kwa mfano vijijini ambayo watu bado watahitaji kufanya shughuli hizi kwa njia hizi za kawaida za kwenda dukani au kwenda kwenye huduma na kufanya malipo. Kwa kimsingi miongozo hii na tahadhari ambayo ninasema ni za muhimu sana. Na kwa mfano mtu akishika pesa baada ya kutoa ni baada pale akinawa, akisanitize, vitu vinaendelea. Hatuwezi kusema kwamba katika ngazi yetu ya sasa Tanzania tulipofikia kwamba tunaweza tukafanya transaction zote kwa mfumo wa kidijitali. Kutukubali kwamba yako maeneo na kuna ngazi fulani ambao tutafanya hivyo na ndio tunafanya hivyo. Lakini pia ukiangalia hata tunavyoongea sasa kwamba kwa mfano kwenye biashara ya kimataifa watu wanaagiza, wamekuwa kwa muda mrefu, mtu anawasiliana, wanaagiza bidhaa na bidhaa kuna malipo yanafanyika, kuna hawa mawakala, mzigo unakuja mpaka kwenye bandari au kwenye bandari ambayo anapakia mzigo wake, mambo yanaendelea. Lakini sasa hii iko ngazi fulani, lakini ziko ngazi ambazo bado tutaendelea kuwa na tuendelea katika hali hii ambayo sasa lazima pia tuendelee wote nao hawa kuweza kuhakikisha kwamba wanazingatia na kuweza kuendelea na shughuli zao. Lakini pia kama alivyosema katibu mkuu, ulimuulizia swala la mipakani. Nchi kama nchi kwa muda mrefu tu ziko taratibu za msingi, tuna vituo vya pamoja mpakani. Vituo hivi vina taasisi zote za msingi ambazo zinashughulika katika masuala ya biashara. Kuna TRA pale, wako watu wa uhamiaji, wako jeshi la polisi, wako TBS, wako wakala wa vipimo na taasisi zingine ambazo pia na watu wa afya, kwa upande wa afya, lakini pia hata afya ya mimea. Kwa hiyo taasisi zote hizi pale mpakani zina majukumu ya kufanya kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotoka na bidhaa zinazoingia. Lakini sasa kama alivyosema katibu mkuu, bado ile miongozo na masuala ambayo tunasisitiza lazima yazingatiwe, kwa sababu ili biashara ziendelee kuwa endelevu lakini salama. Sisi wafanyabiashara wetu wafanye shughuli zao, wapeleke mizigo salama na wanaoingia waingie salama. Na bahati nzuri au mbaya kwetu sisi, kwa mfano katika mipaka kama ya mipaka ya Tunduma, mipaka mingine ya Kisumu, ule umbali wa kutoka Tunduma kufika mpaka Dar es Salaam ni mrefu sana. Kwa hiyo atakayeingia katika mpaka ule mpaka kufika Dar es Salaam atachukua muda. Kwa lazima kama nilivyosema kwamba hizi taratibu za upimaji na nini zikifanyika Yes.
Ndio ziweze kuendelea. Asante sana. Profesa, ni swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kadhaa kuhusiana na chanjo, na sasa hivi tunaona Zanzibar wameanza mchakato na wanaanza kwa kundi la wahudumu wa afya. Kwa upande wa Tanzania bara, pengine ni lini sasa na sisi mchakato huo utaanza?
Ya, ni kweli wenzetu wa Zanzibar nimeona wameshaanza na kutoa chanjo kwenye makundi maalum. Sisi mpaka sasa hivi tumeshaomba hizo chanjo mbalimbali na tumeagiza. Kwa hiyo tunategemea pengine
Na ni chanjo ya aina gani pengine umeagiza?
Ni chanjo sio aina moja. Kwa utaratibu wetu wa kitaalamu na ilivyoshauriwa na kamati yetu ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ni vizuri kutumia chanjo za aina moja. Kuna sababu zake kwamba kwanza unawapa nafasi ya wananchi kuchagua ni anachokipenda kulingana, kwa sababu hizi chanjo hazitofautiani sana uwezo wa kutengeneza kinga.
Kwa maagizo za aina tofauti tofauti.
Kwa hiyo tutakuwa na za aina tofauti tofauti, si chini ya aina nne. Kwa hiyo watu watakuwa na option za kuamua mimi nachukua hii, nachukua hii, na kwa hiyo tunategemea kama mambo yataenda vizuri ndani ya miezi 3 hadi 4 ijayo tutakuwa tumeshaweza kupata chanjo. Lakini hizi ikawa hata mapema zaidi kwa sababu serikali inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba haya makundi ambayo ni high risk including watumishi wa afya. Kuna watu wenye ulazima, mtu anasafiri kwamba anakoenda lazima uwe umechanjwa. Kwenye sehemu za dini, kwenye ibada, wengine wanaenda kwenye kuhiji. Kwa hiyo hao watapewa kipaumbele cha kuanzia. Halafu baadaye tutafuata hatua kwa hatua. Lakini pia sasa hivi kuna maofisi ya ubalozi na kimataifa. Tayari Mheshimiwa Rais amesharuhusu hayo na tumetoa jana mwongozo ambao una guide jinsi gani ya wao kuingiza chanjo na sisi kuziratibu na kuziangalia zimeingia ngapi, nani kachomwa na anaendeleaje baada ya kuchoma. Kwa hiyo hiyo hali itatupa pia uzoefu wakati tunaendelea kusubiri zile za kwetu za watu wengi, na lakini tutaanza na hayo makundi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo na hatutatumia muda mrefu, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba hizi chanjo zinafika mapema.
Asante sana na kushukuru sana Profesa kwa kuja, lakini nikupe pia nafasi ya kuzungumza na Watanzania hasa kusisitiza kile ambacho nadhani kitafaa kwa wakati huu ambao tunapambana na Uviko 19.
Asante sana. Kwanza nimechukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo analishughulikia hili swala la COVID-19 kwa kulisi kutoka kwa mwenzake ambaye naye alipambana kweli na yeye ameamua kupambana nalo. Huu ni mwendelezo mzuri ambao wananchi lazima sasa tuitikie kwa kuwaunga mkono viongozi wetu, hasasa kwa kuitikia hizi afua mbalimbali za kinga. Tumeshasema kwamba jamani, kwa kweli kama hii misongamano, ningewaomba sana ambao wanakuwa na misongamano mikubwa watafakari. Una haja kweli ya kuita watu wengi kwenye kundi moja kwa sasa hivi? Mimi ningeomba tu kwenye iwe mwanasiasa, iwe wa viongozi wa dini, iwe sisi wanamuziki, tutafakari hilo. Kwa sababu sisi tumeshaelekeza kabisa kwamba tuepuke misongamano isiyokuwa ya lazima. Kwenye vyombo vya usafiri tunashauri kwa kweli watu waishie kwenye level seat.
Ndio.
Na wewe ukiona gari imejaa huna haja ya kulazimisha, lakini pia ukiingia vaa barakoa, pia unawe mikono. Lakini kwenye makanisa ule utaratibu wa kuweka social distance, kukaa mbalimbali uwepo. Kwenye mipira tunapoenda kama kushangilia, namba iwe isiwe kubwa sana, lakini pia watu wakae mbalimbali. Kwa hiyo lakini kwenye masoko hatukatazi watu kuendelea kama alivyosema mkurugenzi, shughuli za kawaida ziendelee za kupata chakula, lakini pia watu waendelee kuchukua tahadhari za kuosha mikono na kuvaa barakoa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi waitikie hizi kinga, tuna uwezo wa kudhibiti huu ugonjwa na wasiwe na hofu yoyote. Serikali imechukua tahadhari zote za kuhakikisha kwamba wananchi inawapa elimu. Sasa inabaki wao kupokea na kukubali na kutekeleza. Mimi sina wasiwasi na kama mwaka jana walifanya hivyo, basi hata mwaka huu wananchi wana nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba tuna upunguza tena huu ugonjwa, unakuwa sio tatizo kubwa kwa serikali na kwa wananchi kwa ujumla.
Profesa, nakushukuru sana, asante sana pia Malosha kwa kufika kwenye kipindi cha Morning Trumpet, na bila shaka basi tutaendelea kuchukua tahadhari na kuhimiza pia Watanzania kuchukua tahadhari. Asanteni sana.
Asante sana.
Naam, ni Profesa Abel Makubi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini pia tulikuwa naye hapa Wilson Malosha, mkurugenzi wa maendeleo ya biashara kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, tukizungumza kuhusiana na hatua za kujikinga na Uviko 19 huku shughuli za kiuchumi zikiwa zinaendelea hapa nchini. Tuende mapumziko ya takriban dakika 5 hivi, tarejea hapa muda si mrefu.